Hii ni Soka Notebook ya Mpenja TV. Mimi naitwa Jenny Gishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Leo niko maeneo ya Gongo la Mboto na tumekuja kuzungumza na wadau wa soka mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Habari yako?
Ni njema. Habari ya wewe?
Salama kabisa. Waitwa nani?
Naitwa Mr. Kinyongo, ukipenda niite mzee wa Yanga.
Siwezi kuuliza kwa sababu nimekuona umevaa uzi wako wa Yanga, bila shaka wewe ni Yanga na umependeza kweli kweli. Nataka nifahamu kiupande wako, kwa nini uliamua kuchagua kuishabikia Yanga?
Ni kweli, ni ukweli usiopingika kwamba mtu yoyote anayeshabikia kitu kwa vyovyote vile, wakati anakijua hicho kitu, basi kilikuwa juu. Kwa hiyo nimeishabikia Yanga, nimeipenda Yanga kwa sababu wakati naanza kujua mpira Yanga ilikuwa juu sana. Na nadhani mpaka sasa haijawahi kuniangusha.
Kitu gani kinaendelea kukuvutia Yanga?
Kwa sasa kwanza navutiwa na namna inavyoendeshwa, inaendeshwa kisasa, inaendeshwa na wasomi, haina tena mambo ya ujanja ujanja. Tunasajili watu wa uhakika ambao wanakupa matokeo muda wote. Tunacheza pira ambalo hakuna mtu anayelicheza. Kulikuwa na pira biriani, sasa hivi limefunikwa hata halijulikani lilipo. Kwa kweli tuko vizuri.
Mimi ni shabiki wa Yanga. Timu nimezaliwa nayo. Nazaliwa baba yangu mzee Mtopo alikuwa anaitwa, yeye ni shabiki wa Yanga. Bibi yangu ni shabiki wa Yanga. Kwa hiyo na mimi ile asili, yani asili waga haipotei hata siku moja. Na ndio maana umeona Manara katoka Simba kaja Yanga, hiyo timu aliyozaliwa baba yake. Napenda, sio kwa vile Yanga kipindi tulikuwa tunafanya vibaya ukahisi kwamba sisi tutakuwa tutahama, tutafanya hamna. Ile ni faraja tu ya nafsi. Kila mitume na wakati wake. Kwa hiyo ni wakati wetu, ndugu zetu makolokolo. Sasa hivi wanalia tu na tunakoelekea na kupa za ndani kabisa, za ndani yani. Yaani tunakoelekea huyu bwana Mo akisema amekaa benchi, babla yule anaondoka. Mkataba ukiisha pale wanalia. Kwa sababu ukija ukiangalia hata ile mikataba ambayo midogo midogo, masponsa wadogo wadogo walikuwa hawataki, sasa hivi wenyewe wanawashobokea. Sasa ujue kiama hicho. Sisi kwetu ni asili yani. Na ndio maana unaona usipopiga mswaki wiki meno ya njano. Kana kwamba sisi sote ni Yanga, ila nyinyi wengine ni shobo tu mmezaliwa nazo.
Mimi naitwa Margaret Richard. Mia ndo timu yangu miaka yote. Tangia na miaka 10 ndio nimeanza kushabikia Yanga. Yanga inanivutia sana. Kwanza tuko vizuri. Yaani tuko vizuri, yani kwa kila jambo, yani tuko vizuri na tunajiamini. Umeona? Kwa hiyo nitaendelea kuipenda Yanga.
Rafiki kutoka Gongo la Mboto. Yanga kwanza mimi nimeanza kuishabikia toka nimeanza kuwa na akili. Yaani naipenda Yanga kuliko maelezo. Yaani mapenzi tu yalitokea kwenye moyo wangu nikaipenda Yanga. Babangu Yanga, mamangu Yanga, familia yangu yote Yanga, ndio maana naipenda Yanga.
Naitwa Abel, ni shabiki wa Young African. Yanga naipenda kwa sababu ni timu ya kihistoria sana katika soka la Tanzania. Kwanza imefurahisha mwenendo wake toka ilivyoanzishwa mpaka leo haijayumba. Vikombe imebeba mara nyingi sana, imetedi sana katika swala hilo. Kwa nimetokea kuipenda kuanzia hapo. Mfumo wake toka ulivyoanzishwa ulikuwa ni mzuri sana klabu ya Yanga. Sababu ni timu ya wananchi kabisa. Ndio maana unaweza kuipenda Yanga. Yaani chama sasa hivi kuna mafundi pale mbele, kuna mtu anaitwa Bangala, kuna mtu anaitwa Aucho. Wale ni mafundi katika mpira wetu wa Tanzania wale. Alafu kuna golikipa umeona mtu yule? Yule bonge ya mtu. Yaani tuna hakika safari kombe kabla mechi 10 tunatangaza ubingwa. Mapema sana ubingwa safari, mapema mno. Wale wazee wale wamechoka wale. Wameleta kocha ambaye anasema na CV, lakini CV hasichezi mpira. Mpira uwanjani, CV zipo tu zile kwenye makaratasi yale. Yale makaratasi nataka uhalisia. Na uhalisia wa mpira ni mchezo uwanjani. Hapo ndio tutaona CV zake zikoje. Lakini mimi kocha Simba nampa mechi 7. Nje na hapo anaondoka yule. Ni mechi 7 tu zinamtosha kwa Tanzania. Nje na hapo anarudi kwao. Hana lolote yule. Hana chochote yule. Hamna kocha mle. Kocha toka Hispania aje Bongo hapa.
Ya msaidizi Madrid.
Madrid wapi bwana? Angalia hata CV zake, hamna kocha msaidizi Madrid pale bwana. Kocha msaidizi kwa yule. Alikuwa kwenye benchi la ufundi kama mfagizi tu, hamna lolote hapa. Kuna kitu hapa. Alikuwa anakabidhi watu wachezaji maji ya kunywa, basi wamemchukua. Uongo janja janja, hamna kocha mle, hamna kocha kabisa. Safari brother, yes, safari tunaua mapema sana. Kuna watu wa kazi ndani ya Yanga. Miaka yote walikuwa wanatufukuzia fukuzia kwa sababu kulikuwa na watu ambao sio watu. Kweli miaka mitatu miaka 4 tumehangaika sana na Simba. Lakini safari nina uhakika mapema sana. Mechi 10 tutatangaza ubingwa. Ndio hilo leo.
Shukrani.
Asante sana.